Mpita njia, napita njia.
Uokozi gani kama sasa amekuja kulipua kijiji?
Amina, vipi, shida nini?
Ngoja kwanza shogangu, ngoja kwanza.
Sijakuelewa, ni ghafla tu umenibadilikia au ndo mzee kashaanza kufanya mambo tena jamani?
We nenda kaangalie, yani kashughulikie mambo dadako. Mimi siko sawa, ngoja kwanza nifike nyumbani.
Yaani shida nini sikuelewi?
Yaani siko sawa, kizunguzungu kinanisumbua.
Na una tabia kizunguzungu?
Amna, sina tabia ya kizunguzungu. Ila wewe sema tu shogangu, nenda kahangaikie mambo dadako ni makubwa hata kulishinda hili.
Basi hata nikupeleke kwenu, maana hali yako inaonekana sio mzuri.
Wewe nenda shogangu, wewe nenda. Maana ya dadako ni makubwa kuliko hata ya kwangu ya kizunguzungu. Naweza nikameza panado nikawa sawa.
Kivuli tena leo.
Hodi Bwana Chambata.
Oh, karibu. Bwana Silva huyo. Bwana karibu sana Bwana Silva.
Inatosha.
Wakati natembelea pale nilizana kama labda sijui ni mtu gani. Kwanza akili yangu nilijua kama wewe ni diwani wetu hapa kijijini, Bwana Musa Zuberi. Kumbe Bwana Silva. Aise, hakika nguo azimkatai mtu. Karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha kwako, lakini pia asante kwa sifa zako. Ila tu niseme kitu kimoja. Kwa sasa mimi sio Silva tena. Mimi naitwa Mchungaji Isaya. Nafikiri tumecheza kipindi kirefu wote, mimi na wewe, ila kuna muda tulipotezana. Kipindi hicho ambacho tumepotezana ndicho ambacho mimi nimeenda kujifunza neno la Mungu, na nimerudi kwa ajili ya kuja kulikomboa jiji hili la hapa nyumbani.
Bwana Silva, kwanza naomba tuache utani na masiala. Unaniambia kwamba jina lako la Silva umeliacha, unaitwa Bwana Isaya.
Yes.
Acha masiala basi. Nakujua sana wakati tunacheza sisi udogoni kwetu. Wewe unavyoniambia kwamba unaitwa Bwana Isaya leo, kwa kweli lazima ni discuss kwa hili. Unaitwa Bwana Isaya, wewe ulivyokuwa mgurugusi. Michezo mingi kibanda umiza, tunacheza mpira kule kumpolo kule kote Leo uniambie swala la aise, acha masiala bwana.
Mimi nafikiri niseme hivi, nirudie. Usihisi kama mimi sina macho Chambata. Mimi ninaona. Huwezi kunikaribisha kwenye mgongo wa mtu hapo eti nikae, unasema eti karibu. Alafu sasa kitu ambacho kimenileta hapa ni kuja kukushauri rafiki yangu. Hebu acha hayo mambo ambayo unayafanya. Mimi nakushauri kabisa, tena kwa hekima. Naomba nikushauri tena na tena. Acha ndugu yangu, hayo mambo hayakufai. Uchawi unapata faida gani ndugu yangu?
Nisipokuwa makini nitajikuta natokomelea katika hiki kijiji, na itakuwa sio vyema kumpa taarifa mjomba kuwa nimenasia kwenye hiki kijiji na amenikuta matatizo. Ataniona mzembe sana, kwa sababu mjomba ananiamini sana, na kwa sababu mjomba alishaniambia nina nguvu za kimizimu, wacha nitumie uwezo wangu mpaka nihakikishe begi nalipata na kufika kijiji cha ahadi ambacho ameniagiza mjomba. Mizimu, naomba munisaidie kwa hiki ambacho nataka kukifanya.
Sasa nisikilize.
Wewe hauna tofauti kabisa na mimi kimuonekano. Ina maana wewe ni mfano wa mimi. Na nimefanya hivi ili unisaidie kitu kimoja. Katika hiki kijiji nimebeba begi langu. Na nimejitahidi sana kutafuta, nimeshindwa. Hivyo nimeona nitumie akili ya ziada kufanya hiki ambacho nimekifanya. Sasa basi, itabidi tugawane majukumu. Wewe unatakiwa uende huku na mimi natakiwa niende huku. Tuhakikishe tunalipata begi, kwa sababu mjomba nikimpa taarifa kwamba nimenasia katika hiki kijiji au nimeibiwa begi, atanitoa akili, kwa maana mjomba ananiamini kwa kila kitu. Hivyo basi hakikisha unalifuatilia begi, likishapatikana mimi nitajua. Sawa mkuu, mimi nimesha kuelewa, lakini ninachotaka kukijua mimi nitajuaje hilo begi lilipo, na hata huyo ambaye amechukua hilo begi mimi nitajuaje kama ni huyu? Kwa sababu naona kama unataka kunipa mzigo ambao mimi mwenyewe nitashindwa kuubeba kwa kichwa hapa. Ndio maana nimekuambia likishapatikana au kisha likaribia begi mimi nitajua, kwa sababu wewe hautokuwa na chochote cha kukifanya. Injini ndio mimi, wewe ni kama cover tu.
Hebu ona unavyokutia umaskini uchawi. Nani ulisikia ametajirika kwa uchawi ambao unautumia wewe? Eh? Chambata, mimi nakushauri tena kwa hekima ya mtumishi wa Mungu. Acha. Biblia inasema nuru na giza vichangamani. Kwa nini sasa unanyanyasa sana watu? Unawafanya wengine vigoda. Yaani kumbe wewe ni mwamba unakaa kwenye migongo ya watu. Chambata, usizani kama mimi sijui. Kila tukio ambalo unalifanya mimi najua, kwa sababu hata tukio ile ambalo umelifanya la kumchukua mdogo wangu mimi lilishaanza kuonyeshwa kule. Na ndio kitu ambacho kimenifanya mimi mpaka hapa nije. Chambata, nakupa onyo. Nakupa masaa 12. Mboni ya jicho langu nataka unirudishie. Umecheza cheza hapo ulipokuja kucheza, umecheza pabaya. Umenigusa pabaya Chambata.
Mimi naitwa Chambata. Wa Dar es Salaam unaweza ukanipata Tabata. Utanitafuta sehemu zote lakini huwezi kunikosa Tabata. Hata kama sina pesa nakula bata. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na wewe naona kama unataka uingie kwenye mkenge kwa upande wa himaya yangu. Ulilosikia kwamba ndugu yako amefanyiwa na Chambata nini, na umenikuta tu niko vununu vununu tu kwa mavazi nimevaa, vaa msuli nini. Ndugu yako alikuwa na mdomo sana, na mdomo siku zote lazima utakuwa unamponza mtu yeyote ambaye atakuwa na mdomo mdomo, yani inamaanisha kiherehere. Alikuwa ananitangazia huko mtaani, yule mzee afai, Chambata ni mchawi, hana kithibitisho chochote kwamba mimi mchawi. Kwa hiyo nilifanya hivi ni dhamira ambayo tayari yeye mimi alinishinikiza nifanye lile. Kwa hiyo kama na wewe unataka uingie kwenye mkenge, jikanyage. Na nina hakika utajikanyaga. Wewe si mchungaji, unatumia Biblia, mimi ni mchawi. Haki ya Mungu.
Ngoja nikuambie kitu ambacho ukijui.
Huko mjini haurudi tena. Endelea nayo maneno yako, huko mjini hautorudi.
Ngoja nikuambie kitu. Ila usichokijua ni kitu kimoja. Mungu ameamua kuja kukomboa hiki kijiji kupitia watumishi wake. Kama sitoweza kukunyoosha mimi, yupo mtu ambaye atakunyoosha. Alafu usichokijua, sio kila mpita njia ni wa kumdharau.
Mpita njia?
Utajua ujui.
Unamaanisha nini kuhusu mpita njia?
Utajua ujui.
Hivyo basi usilete shobo na usilete uzembe na hiki kijiji. Hiki kijiji kina wenyewe. Pia hiki ni kijiji ambacho hakifai kabisa, yani kukiletealeta mzaa. Ukileta mzaa utasababisha kazi itakuwa ngumu. Sawa, mimi nimesha kuelewa, wala sitokuwa na shobo, nitafuata kila kitu ambacho umenielekeza wewe kiongozi wangu. Si umesema tatizo ni begi? Kama tatizo ni begi, mimi nitafanya juu chini mpaka begi tuhakikishe tunalipata, alafu tuweze kuendelea na safari. Kumbe wewe mwenyewe mimi umenitoa kopi tu. Nina shobo mimi, nina shobo, utafikiri kashobo kile. Nimesha kuelewa. Mimi nimeshachoka kuzunguka zunguka tu kwenye hiki kijiji kama chizi. Kwa sababu yani usichokijua tangia jana nipo hapa na sijala kitu chochote kile. Yaani na sijisikii njaa tu kwa sababu yani nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo hakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mimi nataka leo niondoke kwenye kijiji cha ahadi ambacho ameniambia mjomba nifike. Sitaki kuendelea kubaki hapa. Haina shida, haina shida. Haya, wewe nenda huku, mimi naenda huku. Kuwa makini. Haya sawa. Haya sawa.
Yangu Amina, nimekuja hapa kama kijumbe kwako kukupa ujumbe. Siku sio nyingi na wewe utakuwa kama mimi.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Namaanisha kama hauko tayari kuwa kama mimi, basi jipambanie, na kama uko tayari kuwa kama mimi, basi jipuuze hiki ninachokuambia.
Mama yangu, mama yangu Biti Mmeto Toronto Nkom. Huyu amesema mimi nipite kutafuta begi. Na alisema kwamba aliyochukua begi amevaa makaniki alafu amenyoa upala. Sasa mbona ninakutana ambaye ana mangongo kichwani?
Mpita njia, tusaidie.
Nikusaidie?
Na kuona nikikuangalia na kuona kabisa una uwezo wa kutusaidia, tusaidie, siko peke yangu, tuko wengi.
Wewe ndio unatakiwa unisaidie mimi, kwa sababu mimi nimeambiwa nipite kuzunguka zunguka kwenye kijiji chenu hiki nitafute mtu ambaye ameiba begi, na nimeambiwa aliyeiba ni mwanaume na amevaa makaniki mwili nzima, kichwani amepiga pala hivi. Sasa wewe una kaniki moja na kichwani umeweka mangongo hayo, alafu kibaya zaidi umechukua ule unga wa dona unajipaka usoni badala ya huo unga kwenda kupikia ugali kula. Sasa hii imekaa kaa vipi hii?
Tusaidie.
Mimi sina uwezo huo, umeshanielewa? Mimi uwezo sina. Ninachokitaka museme begi liko wapi? Kwa sababu haiwezekani mtu anapita njia tu, mpita njia tu anapita, nyinyi mnamfanyia vitu ambavyo haviwezekani. Au ndo msukule misukule unayoyasema. Michezo, michezo, michezo hiyo.
Wewe tena.
Kumbe watu wenye kamdomo wanakuwa wanaoga eh?
Wewe unaniambia mimi naoga. Unajua kuna nilikotoka nimekutana na nini?
Eh, najua, si umemkimbia msukule. Sasa unachoogopa nini hali ya kuwa hata wewe unataka kuwa msukule?
Nini? Nataka niwe msukule kivipi? Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo umejisaulisha nilichokuelekeza hapo nyuma, si ndio?
Iko ndio kilichonifanya mimi nikakushtaki wewe kwa mwenyekiti. Cha kunitabiria unajifanya nabii, unajifanya nabii, wewe nabii una unabii gani kama sio mchawi wewe? Ha?
Tatizo lako wewe unapenda sana kuongea bila kusikiliza pointi. Alafu usimdharau mtu ambao umfahamu. Na hata hiki ambacho nakifanya ni shobo zangu tu, sio kwamba nilipaswa nikuambie. Ila unaonekana unadharau na una kiburi, unashindwa kunielewa.